Jumuiya ya Al Wadood Charitable Group imekabidhi visima walivyovichimba kwa wakazi wa maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba ambao walikuwa wanakabiliana na changamoto ya ukosefu wa huduma ya maji safi na salama. Mwandishi wetu anaripoti.
Wakizungumza na wakazi hao kwa nyakati tofauti wakati wa uzinduzi wa visima hivyo, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Sheikh Abdul Qadir Jahdhami na msimamizi wa miradi ya Al Wadood Kisiwani Pemba Sheikh Yaqub Khalfan wamewataka wanajamii wajitahidi kuvitunza visima hivyo ili viweze kuwanufaisha wao na vizazi vinavyokuja.
Na wakihifadhi, na kama vile walivyoomba tuwatengenezee simenti, tutawatengenezea inshallah. Na sisi tutafanya kila mwaka, tutakuwa tunavitembelea hivi visima kuangalia yale athari zote ambazo tukafanya maintenance au matengenezo yote yale.
Jaribu kukienzi hichi kisima, na kwa vile kisima kina mfunikio, wajitahidi sana sana watoto wasichungulie, wasitie madude, kwa sababu hivi ndivyo vyanzo hasa vya maji. Tatizo letu lilikuwa ni maji. Kwa hivyo maji yamepatikana, wavitunze visima hivi ili viweze kudumu kwa vizazi vijavyo.
Nao baadhi ya walionufaika na visima hivyo wameshukuru jumuiya ya Al Wadood kwa kuwasaidia kuondolea dhiki ya upatikanaji wa maji safi na salama, ambapo huduma hizo walizikosa kwa muda mrefu.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukapata neema hii hapa, neema ambayo tulikuwa hatuitarajii mbele yetu, kwa vile ilikuwa tuna dhiki kubwa katika madrasa hii ya maji. Ilikuwa watoto hapa kama wataka kuswali waende mitaani, waende makwao, au watoto waruhusiwe ni walimu watoke waende kwa kujisaidia au sehemu za kuswali. Kwa hiyo
Safi, alhamdulillah, twashukuru kwa kuja kutusaidia na tumepata kisima hichi, na leo twashukuru kwa tumepata kisima.
Hatuna, tuhangaika. Sasa kwa hivyo twashukuru sasa tushapata maji kwa wingi, sio haba. Twashukuru hasa kwa maji tuliokuwa nayo na tunayopata tofauti.
Ulimwengu huu kama unavyojua ni wa utandawazi, vyoo vyetu tunavyotumia lazima vipate maji majumbani. Makina mama ni wajawazito, wengine hawajiwezi, wana watoto, na kutoka hapa kufuatilia maji hadi kufika kule ni masafa marefu. Kwa hiyo kupata kwa kisima hichi sisi twajisikia tumepata faraja kubwa sana sana sana.
Ni wanakijiji na kisima tutasema ni cha kwetu, tutakitunza kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Tutateka maji kwa salama, tutakitengeneza vizuri kama Mungu atakavyotujalia, na ilivyokuwa mnatutilia mfinikio inshallah tutazidi kuhifadhi maji yasiwe machafu.
Maeneo yaliyozinduliwa visima hivyo ni Bopwe, Ole Kianga, Kinowe, Wingu Kichangani, Wingu Michungwani, Mjanaza na Micheweni. Nikiripoti Masud Hamad, Tifu TV.